Msanii lakini pia mwanamitindo maarufu kutokea nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la MaxRioba bana ameweka wazi kwamba anatamani kufanya kazi na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. By the way, unafahamu kwamba meneja huyu wa mtu mzima HamisaMobetto ni meneja ambaye kiukweli ameweza kummeneji HamisaMobetto kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu way back kipindi ambacho mwanadada HamisaMobetto alikuwa hajaanza kufanya kazi na meneja huyu MaxRioba bana, HamisaMobetto alikuwa na brandi ndogo sana. Baada ya kuanza kufanya kazi na meneja huyu, brand yake imekuwa kubwa sana. So naamini kwamba huwezi kumwalika mwanadada HamisaMobetto katika event yako bila kujiandaa vya kutosha, na lazima utamlipa mkwanja mrefu sana, aidha atokee kuwa video vixen au atokee kama appearance au kumshirikisha katika nyimbo zako. Naamini kabisa utamlipa mkwanja mrefu ili uweze kumpata, na hii ni kutokana na meneja wake, ni meneja ambaye anajua kumbranding sana. Na way back unafahamu kwamba HamisaMobetto alikuwa na jina kubwa, lakini pia jina lake lilikuwa liwezi kumtengenezea mkwanja mrefu. So baada ya kuanza kufanya kazi na meneja huyu MaxRioba, bana HamisaMobetto amekuwa na brandi kubwa kama nilivyokuambia, lakini pia amekuwa ni mwanadada ambaye kiukweli kibongobongo bana anaishi maisha makali sana, lakini pia anatengeneza mkwanja mwingi sana kupitia jina lake la HamisaMobetto. Lakini pia unafahamu kwamba anafanya kazi na baadhi ya makampuni kadha wa kadha, so na pia amekuwa na zile endorsement deals kupitia meneja huyu MaxRioba. Hasa meneja huyu kiukweli bana, yeye ameweka wazi hisia zake kwamba anatamani kufanya kazi na mfalme wa muziki Bongo Flava kama nilivyokusanua, mtu mzima Ali Saleh Kiba, akidai kwamba Alikiba ni msanii mkali kutoka kwenye game muziki Bongo Flava, lakini pia naamini akiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba kuna sehemu fulani ambapo wataweza kufika. Lakini pia amesema kwamba kuna ladha ambayo anaweza kaiongeza katika mziki ambao anaofanya mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia brand yake ya mtu mzima Alikiba itaenda kuwa brand kubwa sana, tofauti na this time jinsi alivyo, au sio? Lakini pia wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna malumbano makubwa sana kutoka kwa mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambao wamekuwa wakimsupport since way back, na miongoni mwa vitu ambavyo wao walikuwa wakilalamika ni swala la ucheleweshaji wa kazi kutoka pale KingsMusic Records, lakini pia walifungua kuhusiana na issue ya mtu mzima Ali Saleh Kiba kukosa zile endorsement days, au sio? Au kukosa dili kadha wa kadha kutoka kwenye baadhi ya makampuni, au sio? Kitu ambacho kilipelekea wale team Kiba sasa kuweza kumwattack meneja wa mtu mzima Ali Saleh Kiba anayefahamika kwa jina la Aidan Chalia, ambaye amekuwa meneja wake wa muda mrefu since way back, lakini pia amekuwa akishirikiana naye tangu kipindi ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba alikuwa akimenejiwa na mwanadada Seven Moshi, ambaye this time tunaona hawafanyi kazi tena mpaka this time tunaona dada yule amebaki akimsimamia msanii Ommy Dimpoz Popoz kutoka nchini Tanzania, na mtu mzima Alikiba akiwa chini ya meneja Aidan Chali. Hasa mashabiki wengi kutokea pale Kings bana walimwataki Aidan Chali wakidai ya kwamba aweze kuondoka, aache nafasi hizo aweze kufanya watu wengine ambao wana uwezo wa kumblandi mtu mzima Ali Saleh Kiba, kwa sababu watu wengi wanadai ya kwamba Alikiba ni msanii mkubwa, lakini pia brand yake inatakiwa iwe kubwa zaidi kutokana na jina lake jinsi alivyo. Lakini pia wanakuwa wakishangaa Alikiba kama Alikiba hapati zile endorsement deals, hafanyi kazi na makampuni, so wao kama wao team Kiba wanahitaji Alikiba atengeneze mkwanja mwingi kupitia jina lake, lakini pia apate zile endorsement deals, au sio, kama wasanii wengine ambavyo wamekuwa wakipata. By the way, kibongo bongo nafahamu kwamba miongoni mwa artist ambao wamekuwa na ushindani mkubwa mpaka this time kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ni mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia speak about mtu mzima Diamondplatnumz kutokea nchini Tanzania ambaye ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi, lakini pia speak about Harmonize Konde Boy ambaye this time ni mmiliki wa KondeMusicWorldwide. Maana hawa ndo watu ambao for this time tunaona wanachangamsha game hili la muziki Bongo Flava. Na this time kama unavyojua kila mmoja yuko busy. Tunaona Diamondplatnumz akiwa busy kuhakikisha kwamba mambo yao yanaenda poa pale Usafini, lakini pia Harmonize naye pia anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, au sio? Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba naye pia hajakaa nyuma wala hajabaki nyuma, naye pia tumeona this time anapush wasanii wake wanaachia ngoma back to back, lakini pia naye pia anapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Jina lake halishuki, lakini pia brand yake inazidi kuwa kubwa kama ilivyokuwa hapo awali. Na this time tunaona kwamba mpaka kwenye tuzo za Afrima Award mwaka huu wa 2020 jina la mtu mzima Ali Saleh Kiba of course limetokea pale. Tumeona kwamba yupo katika category ya nyimbo bora ya mwaka barani Afrika, lakini pia yuko katika category ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, au sio? Akichuana na wakali hawa humo ndani kuna Harmonize, lakini pia tuna mtu mzima Diamondplatnumz, tuna msanii kama Rayvanny na wasanii wengine kutoka East Africa, au sio? Kiukweli ni wasanii ambao this time tunaona wanachangamsha mziki huu wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Na by the way wanafahamu kwamba ukizungumzia Diamondplatnumz ni msanii ambaye mpaka this time ninavyokuambia yeye ana hizo endorsement hizi. Tumeona anafanya kazi na Pepsi, lakini pia kuna World Palmatch, lakini pia kuna Cola Paint. So ni baadhi ya makampuni ambayo mpaka this time wanafanya kazi na mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini pia speak about Harmonize, na pia ni miongoni mwa artist ambaye tumeona for this time anafanya kazi na baadhi ya makampuni. Speak about Sayona, ni miongoni mwa watu ambao wamemwamini na kuweza kumpa deal. Lakini pia kuna kampuni ya sigara ambayo tumeona this time wiki kadhaa zilizopita aliweza kutambulishwa kama ambassador wao rasmi. Lakini pia kuna makampuni mengine ambayo amekuwa akifanya nao kazi. Sasa meneja huyu MaxRioba anadai ya kwamba akiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba anaamini ataenda kumpa ule uthamani wa mtu mzima Ali kama Ali, atahakikisha kwamba ana brand yake iwe kubwa zaidi, lakini pia atahakikisha kwamba wanatengeneza mkwanja mwingi kupitia mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa kiukweli baadhi ya mashabiki kutokea ndani ya lebo ya KingsMusic Records bana design fulani wamependezwa na kile ambacho amekisema meneja huyu MaxRioba ambaye ni meneja wa mwanadada HamisaMobetto, wakidai ya kwamba ni vizuri kama Ali anaweza akasikiliza ombi lake na akaweza kumkubalia ili waweze kufanya kazi official, au sio? Kwa sababu meneja huyu wengi wao wanadai kwamba ni meneja ambaye kiukweli ameweza kutengeneza brand ya mwanadada HamisaMobetto na imekuwa ni brand kubwa sana. So wanaamini kama Ali akiweza kufanya kazi na meneja huyu MaxRioba kuna sehemu fulani ambapo yeye binafsi anaweza akafika, na hitaji lao kubwa sana la mashabiki kutokea pale KingsMusic Records bana, wanahitaji Ali kama Ali aweze kuwa na zile endorsement deals, au sio? Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho meneja huyu wa HamisaMobetto amekizungumza kuhusiana na kufanya kazi na mtu mzima Ali Saleh Kiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.